Kwa majina naitwa Everlasting Liaro, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Leo hii tuko eneo la Luguruni. Eneo la Luguruni ni eneo la Luguruni, eneo la Magari Saba katika wilaya ya Ubungo, lakini pia tuko katika eneo la Ilala, tuko katika eneo la Kinondoni kuangalia hali ya upatikanaji wa maji. Kwa muda mfupi kidogo tulipata changamoto ndogo ya msukumo mdogo wa maji, ambapo maeneo mengi maji yalikuwa yanapatikana kwa kiasi kidogo na yalikuwa yanapatikana kwa siku chache. Lakini baada ya timu ya wataalamu kukaa na kuangalia namna nzuri ya kufanya kuwezesha kurejesha huduma kurejesha huduma kama awali, tumefanya maboresho makubwa ambayo pia yamehusisha kuongeza msukumo wa maji katika mabomba makubwa ambayo yanatoka katika mitambo yetu ya Ruvu Juu na Ruvu Chini. Kwa hiyo leo hii tumeshuhudia, tumepita maeneo mbalimbali, tumeangalia Luguruni, tumeangalia Kinondoni, tumeangalia Magomeni, hali ya maji inazidi kuimarika na kuna baadhi ya maeneo ambayo bado tunaendelea kuimarisha, hatujamaliza, huku ni mwanzo. Tunaelekea eneo ambalo pia bado lina changamoto, mfano Kinyerezi, eneo la Kisukuru, eneo la Kanga, eneo la Mongola Ndege, yote ziko katika wilaya ya Ilala. Bado changamoto ipo, wanapata maji kwa kiasi kidogo na kwa muda mfupi. Nako tunaendelea na maboresho yetu ambayo tumeyafanya kama kwa wananchi wengine wa maeneo ambayo nimetaja hapo. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wanahudumiwa na DAWASA kwamba DAWASA iko kazini na itahakikisha kila mwananchi anarejeshwa huduma yake ya maji kama ilivyokuwa mwanzo, na tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata maji kutokana na maboresho haya. Maboresho haya yamefanyika, kwanza niseme kwamba maboresho haya yamefanyika kutokana na changamoto kubwa ya miundombinu kuondoka na mvua zilizonyesha. Na tuseme kwamba tumetumia kiasi kikubwa katika kurekebisha miundombinu hii ya maji na sasa tunaelekea mwishoni. Ndio maana tunasema maboresho yanaendelea na yanaelekea kufika mwisho ili wananchi wapate huduma. Kwa hiyo tumeanza wiki iliyopita, kuanzia Jumatatu wiki iliyopita, tunaona huduma ya maji imekuwa stable katika maeneo mengi. Kwa hiyo tunaendelea tu, watupe muda mfupi tumalize marekebisho ya miundombinu ile ambayo imeathirika na mvua, lakini vile vile maboresho ambayo tunayafanya sisi ndani kama mamlaka.
Ya, na kuna vitu ambavyo vimeibuka mtaani, baadhi ya stori ambazo tumekuwa tukizifanya kwamba kulingana na changamoto labda hii ya mgao wa umeme, pengine I mean mgao wa umeme pamoja na maji ndio inaenda kuathiri zaidi. Pengine sasa mteka mikakati gani ili kuepuka hiyo changamoto, kwa sababu tunatambua kuna mgao wa umeme ndio, lakini ndio inaenda kuathiri zaidi kwenye hiyo idara ya maji.
Serikali imetamka kwamba inaelekea ukingoni kumalizana na changamoto ya mgao wa maji, mgao wa umeme, na hakuna maji bila umeme na hakuna umeme bila maji, tunategemeana. Kwa hiyo kama ambavyo serikali imetoa tamko kwamba inaelekea ukingoni, kwa hiyo changamoto inapoisha ya umeme basi na huduma zetu sisi na zenyewe zitaendelea kuimarika. Lakini pia nipende kutumia nafasi hii kuwatangazia umma wa wananchi wa Dar es Salaam na Pwani kwamba DAWASA imeanza rasmi maunganisho ya huduma kwa wananchi waliomba maji kwa muda wa kipindi cha nyuma na waliomba sasa, na tuna vifaa vya kutosha ambavyo vitatusaidia kwenda kuunganisha maunganisho haya kwa wananchi hao. Na tumeanza, tuna takribani wateja 11,000 ambao tulikuwa nao waliomba huduma na sasa tunaelekea kwenda kuwatoa. Na tumeanza, ukipita katika mikoa yetu ya kihuduma au kanda zetu za DAWASA za mikoa ambayo iko 23, utaona kazi inaendelea. Tuko Tegeta, tuko Mivumoni, tuko Kawe, tuko Mkuranga, kote kule wananchi wote ambao waliomba huduma sasa ni wakati wenu wa kwenda kupewa vifaa na DAWASA ili muweze kuunganisha huduma ya maji.
Na je,
Mteja aliomba huduma ya maji anapigiwa simu na mamlaka kwamba vifaa vyako vimekamilika, uje uchukue, na anapelekewa. Na niseme kwamba zoezi hili ni bure, hautaki kutoa hela yote kwa ajili ya kwenda kuomba kuunganisha huduma ya maji, kwa sababu tayari ushalipia huduma ile katika ile control number uliopewa katika ile malipo yako ya kuomba huduma ya maji. Kwa hiyo ni kupatiwa vifaa vyako pamoja na mtaalamu wa kwenda kufunga na kupata huduma. Mama, huduma unapata sasa?
Tunapata huduma kama kawaida, tunamshukuru.
Nashukuru.
Tunashukuru kwa kweli, shida tuliyopata maji, tunashukuru kwa kweli. Kwa napata shida sana. Jina langu ni Asha Shabani Mashina. Tunashukuru kwa mama wetu Mama Samia, kwa hivyo ametuwezesha
Kuboresha huduma.
huduma. Tunashukuru kwa kweli, na nyie wafanyikazi tunamshukuru kwa kutuletea maji.
Na majirani zako wote mama wanapata maji?
Wote wanapata maji hapa. Wote.
Kwa hiyo hujapokea tena simu kwamba wapigie DAWASA?
Hawajapiga. Kote hapa walikuwa hawapati maji, lakini sasa hivi wote kilima chote hiki wanapata maji mpaka huko.
Naitwa Naila Baruku, natokea Kibamba Luguruni. Shida ya maji, kipindi cha nyuma tulipata shida ya maji kwa kweli, tulikuwa tunachota maji mbali sana. Lakini kwa sasa hivi walivyoanza kutuwekea mabomba tunapata maji. Wakati maji ya shida tulikuwa tunapoteza muda kwenda kutafuta maji mbali. Afu huku unahitajika kwenda kutafuta hela, pesa ya matumizi au ya kukidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo muda mwingi tunatumia kwenye maji, tukija huko tunachelewa. Lakini sasa hivi maji yamekuwa tunayapata kwa wakati, imeturahisishia. Tunawashukuru serikali kwa kutuletea neema hii, na hizo sehemu nyingine ambazo wenye changamoto wajitahidi wawapatie huduma kama hii.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.